8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Sorry, why? Jesca.
Be kaka.
Why? Ah, mimi naona muda unaenda. Si unajua jana kama nilirudi nyuma na kurudi yangu nyuma inabidi leo nisirudi nyuma. Vipi maendeleo shuleni yanaendeleaje?
Salama tu kaka.
Haya, hamna shida kwa hiyo inabidi ufanye vizuri shuleni kwa sababu si unajua hayo yote nafanya kwa sababu yako. Inabidi nakuhangaikia kwa sababu yako. Okay. Vipi sijui leo unapendelea kula nini?
Dagaa mbichi.
Okay, dagaa mbichi sasa. Ule jamaa akipita, ule jamaa ni nani tena?
Juma.
Juma akishapita, unamwambia akupe dagaa za 2000 ili nikitoka shambani aje ili nije kumlipa. Unasikia?
Haya kaka.
Mimi nawahi kwa sababu haya.
Haya, safari njema. Nimependa mtihani wa leo nimeufaulu. Acha tu lakini maji. Ah, maji yana shida. Yaani mtoto hajatulizana tu anatoka tu shuleni na anakuja kwenda gombani. Ah. Hapana. Kama wenyewe unajua maisha yenyewe nyumbani hivi. Mimi moja. Mimi ndio kila kitu.
Wewe. Sawa shoga yangu, hivi kuhusu shule?
Shule siku hizi naona kama vile haendeki yani.
Aiendeki?
Eh.
Ah, niambie vizuri rafiki yangu. Sio endeki.
Haendeki yani kwangu mimi naona Yani naanza kushindwa yani vile.
Eh, simangushi kaka.
Ah, kaka, siwezi nikamwangusha kwa sababu ananitegemea mimi nije kusoma ili nije nimuinue maisha ya kesho hapo. Siwezi nikamwangusha wala usijali.
Sawa, tutaona kesho.
Haya, ila utamsalimia mama shoga, tutaonana hata kesho.
Sawa, utamsalimia kaka.
Haya, nimefika.
Umeamka tu unawaza shule. Leo nataka kabisa nikawakilishe.
Karibu. Ah, baby, vile karibu.
Safi.
Umeniwahi. Umeniwahi. Asante.
Nimekuwahi kweli.
Sa, yani umeniwahi. Yaani hapa hivi nilikuwa nafikiria masuala shuleni.
Mm. Kwa hiyo nataondoka.
Ah, si unajua tena kazi zenyewe. Karibu kwanza, karibu kiti. Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Kwa kuwa hapa nishakalia hapa. Usije ukasema oh nimerogwa. Kaa hapa na chini. Hapa ndo nilikuwa najiandaa nitoke.
Mm.
Niende shuleni.
Ah.
Tunajua tena kazi zetu za kuajiriwa ajiriwa. Inakuwa ni majukumu, toka haya ingia haya, toka haya ingia haya. Vipi lakini?
Safi.
Nakuona umekuja kunitembelea asubuhi.
Eh, ni
Au Wewe bwana. Mimi nakwambia, ndio maana nakwambia mimi nakupenda sana. Hakuna uwezo ukapata huko kote hivyo, utopata nani mpenzi kama mimi. Au mwanaume ambaye atakupenda kama mimi.
mm. Ndio maana nilikuwahi kweli.
Na mimi mwenyewe nimekuwahi. Wewe umeniwahi na mimi nimekuwahi. Ina maana mioyo yetu ilikutana. Mioyo yangu mimi na wewe ilikutana.
Ah. Sasa vipi kuhusu shule?
Shule, shule tunamshukuru Mungu.
Mm.
Si unajua tena kazi za shirika hizi. Kama unavyoona hapa hivi, kuna wanafunzi ambao wanatakiwa nimesha corriger mapapier, mimi natakiwa nikaziwakilishe.
Mm. Ah.
Ili wajue namna gani watakavyoandaa ku bulletin. Si unajua tena mwaka unakaribia kuisha.
Sasa unaweza ukamfahamu mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa John.
Johnny.
Mhm.
Unajua bwana, pale shuleni wa Johnny ni wengi.
Mm.
Nisiseme kwamba Johnny namfahamu, ila wa Johnny ni wengi sana. Vipi, ni ndugu yako?
Ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako?
Mm.
Basi sawa. Kama ni ndugu yako. Anasoma sisi nani kila ni?
Sijui darasa la 8.
Darasa la 8.
Mhm.
Basi sawa, kwa sababu kama ni ndugu yako, Na mimi bwana, si unajua tena mimi na wewe tulivyo. Kwa hiyo naweza nikapenda maendeleo kwako.
Ai, poa.
Kwa hiyo sije kama ni ndugu yako na usema John nani kwanza?
Mm.
John nani? John nani kwanza?
Mimi nafahamu tu kwa John tu.
John.
Mhm.
Basi usijali, nitapitia pitia kama hatakuwa kwangu.
Mm.
Afadhali niangalie kwa mwalimu mwingine mpaka nimpate.
Kweli.
Ah, serious. Mimi tena kwako. Kwako nishakufa. Yaani umeniweza. Sasa sijui nakuaje.
Okay. Mm.
Sijui nakuaje kwa sababu na ndo najipanga niondoke. Kwa sababu naangalia ni saa 5:30 na mimi pale tunajua natakiwa niwahi.
Mm.
Niwahi kabisa. Maana siku mbili hizi nachelewa.
Mm.
Kwa hiyo leo sitaki nichelewe, ndio maana umeona maandalizi ya mapema mapema, nisha brush kiatu, mambo yangu safi, yani kiinuka hapa ni moja kwa moja.
Mm. Sawa, nilipenda tu nije nikuone,
Sema sasa umekuja muda mbaya. Muda nataka kwenda kazini.
kwa hiyo au nitoe.
Kukutoa?
Mm.
Toa. Usijali. Mimi bana, mimi kukutoa wewe ni kitu cha kawaida tu kwangu. Si unajua tena. Kukutoa ni kitu cha kawaida tu na siwezi nikapenda uhangaike. Najua. Shika hivi.
Oh, nashukuru.
Ah, wewe kila siku nashukuru, kila siku nikikutoa nashukuru. Sikuelewi. Sasa nadhani si ndo nataka kwenda.
Nashukuru. Eh.
Basi ngoja twende moja kwa moja.
Okay.
Nivae kabisa viatu. Twende moja kwa moja maana tunajua mida imeenea hii.
Tutachelewa leo.
Ah, usijali. Mimi nakwambia leo nataka nifike mapema. Nataka ni yani sitaki kabisa mzozo wa walimu kwa sababu mwalimu nani yule jana kaniwahi. Basi twende tu ale.
Rafiki yangu mimi nakuachia hapa. Na kwa hiyo tumeshaongea mengi na mimi naona hivi muda wa shule umefika fika. Kwa hiyo basi tutaendelea hata shuleni huko mara moja, au sio?
Sijali, kwa ndio hivyo rafiki yangu Jesca ni mwanamke ambaye ametokea kunipenda ghafla tu. Afu mimi simtaki.
Yaani wewe rafiki yangu unakuwa unanishangaza sana. Yaani kufuatana kwanza na kisura chako jinsi kilivyo, alafu mimi mwenyewe kwanza nimekuzidi hata sura mbali na mbali, lakini tu wewe bado tu ni mademu mademu tu, leo kesho Jesca, alafu tena Jesca ndio yule queen wa shule, lakini tena ameshatokea kukupenda brother. Wewe hauko bure wewe. Na mimi kabisa labda unakaa bure hata fulani ambako huwa nakatumia ni hata na mimi kadogo rafiki yangu.
Hakuna kitu. Hivi mimi ndo nawapenda, wenyewe ndo wananipenda.
Acha utani.
Wenyewe ndo wananipenda na mtu akikupenda msogeze tu. Kula baada ya wiki wewe ni hivyo.
Hapana, hapana. Wewe kuna kitu ambacho unacho, mimi siwezi nikakukubalia. Lakini poa basi, hamna shida. Naona muda ndo unazidi kwenda. Tutakutaniana huko shuleni.
Ah, basi mengi tutaongelea huko.
Hamna noma.
So hakuna shida.
Okay. Aka kajamaa kaka na dawa fulani aka kako bure aka.
Oh, John, mbona nimetokea nyumbani kwako sijakukuta?
Yaani ni kweli hivi ndo natoka kwa kina Patrick.
Oh. Sasa vipi kuhusu shule?
Hivi ndo tunachana Patrick hapa nyuma, tunakuwa nakuwa na wahi niende shule.
Ah, kwa hiyo nakuwa na wewe ende shule.
Ndio.
Ah. Sawa.
Hanifa. Sasa kuna tatizo. Shuleni kwetu kuna tatizo, wameniambia kuwa kuna vitu ambavyo vinahitajika vinunuliwe na wanaomba shilingi 10,000.
Tatizo gani? 10,000. Oh.
Oh.
Okay.
Au sitaki kunipa wewe. Na ndo ambacho nakupendeaga sana.
Kwa nini nikunyime tu?
Ah, huwezi ukaninyima.
Ah?
Wale wameanza hadi kipesa unakuwa mzuri tu. So ningeomba uniache niwahi sababu nawahi shule.
Oh, sawa, lakini nilikuwa nishakumisi.
Ah, basi si nichumu tu mwe na mambo yatakuwa yameisha.
Avant tout. La fraternité égale. La fraternité égale.
Yaani mimi nimefurahi sana kuona huu mwaka sisi walimu tunafundisha vizuri sana.
Na mimi nataka mwaka huu, unajua bana, mwaka huu tunatakiwa tufanye jitihada tutoke wa kwanza katika shule bora kwa wanafunzi ambao watakaofanya bora mwaka huu, tuwe wa kwanza au wa pili.
Yes. Yaani mimi nashukuru sana kuona hawa wanafunzi wa mwaka huu wanajituma sana kama sisi walimu. Na
Wanajituma na ndio hivyo tunatakiwa na sisi tujitume pia kwa kuomba na nini.
yes.
Mwalimu mwanafunzi mwenye hana kitu kichwani anatakiwa atoe kidogo. So tukae tunafanya kazi ambayo
Hiyo, yani hiyo ndo kawaida, maana kuna wanafunzi ambao hawajibiki vizuri darasani na hao wakikosa kupata kwao ni lazima waweke pesa.
ni lazima waweke kidogo.
Yes.
Hatu tukapenda mwalimu aendelee muda wowote, mwanafunzi aendelee kukaa.
Na mimi
Unakuta kuna wengine wanafunzi hawana akili, wapo tu darasani humu humu kutusumbua.
yes. Na mimi nimeshaona hivyo, na wale wanaosumbua darasani hao ndo ambao tunatakiwa tuwe tunawaomba hela.
Na ndio ninachotaka na mimi ninachotaka wanafunzi waombwe hela mpaka wakome, kwa sababu bila hivyo tutafanya nini?
Hakuna cha kufanya.
Wewe mwenyewe unaona mshahara mwenyewe mdogo.
55,000 itafanya nini? Haikizi hata mahitaji kabisa.
Tufike mahala ambapo
Na mimi nataka fraternite tuingie katika viwango vizuri.
Nous sommes inoccupés.
Wow. Moi je n'ai pas temps. Hein? Mimi sina muda kabisa kwa sababu si unaona niko kwenye kazi.
Ok, pas de problème.
Yes, uambie kama kwa sababu ni CCM, wewe waambie tu waondoke, maana mimi sina muda tena. Ndio hivyo kabisa. Yaani hawa watoto wale ambao hawajitumi darasani ni lazima wawe wanakosa tu.
na lazima mwaka huu tufanye jambo.
Bonjour prof.
Oui, bonjour.
Prof, mimi nilikuwa kwako kwa sababu kwenye kura yako sina point prof.
Sasa una pointi, si vishapita? Wewe mimi niko wewe nikwambia ufuatilie toka mapema, kufuatiliaga basi vishapita.
Prof, nilikuwa na matatizo prof, ndio maana sikufuatilia.
Basi subiri muhula unaofuata tutaangalia. Vishapita.
Ni mwanafunzi wako huyu?
Vishapita. Mimi nikwambiaga fuatilia bado mapema, lakini kwa hiyo subiri muhula mwingine.
Haya, asante.
ATM. Yule mwanafunzi waga ni mfanya fujo sana. Vipi kuhusu Jesca?
Jesca.
Yes.
Kwanza. Petit! Tu viens. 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 Njoo. Njoo. Sasa. Jesca
Jesca yupo.
kamwite. Nenda kwanza.
Haya, après-midi prof.
Oui, bon après-midi.
Sasa Jesca, vipi kwa ile swali nilokuambiaga siku ile?
Lakini mwalimu, mimi nikwambia hapana. Kwa sababu mimi hapa sijafuata swala ya mapenzi. Nimefuata kusoma tu mwalimu.
Sikia. Sio kwamba ni masuala ya mapenzi. Unajua ukiwa na mimi utapanda darasa. Unaona, utapata chochote utakachokitaka ukiwa na mimi. Unaona, sio kwamba nitakuharibu wala nakuchezea, hapana. Sitaki kukuchezea. Umeelewa?
Hapana mwalimu, mimi siko tayari.
Sasa sikia. Wewe mimi nilikwambiaga kuwa nakupenda. Na nipo tayari kwa chochote kile.
Lakini mwalimu, hapa mimi sijafuata mapenzi, nimefuata tu kusoma tu.
Ndiyo, kusoma sitokukataza kusoma. Unasikia, kusoma utakuwa na mimi na pia utakuwa una kidogo tunajibaiba.
Hapana mwalimu, mimi siko tayari kweli.
Kwa
Amezingua.
mimi nikwambia yule pale nitampata.
Hey, si wanawake tu, ataingia kwenye linye.
Unajua nini?
Nous avions dit le lapin c'est quoi? Oui. Le lapin c'est quoi? Le lapin c'est un rongeur.
Le lapin, c'est un rongeur. Les rongeurs, c'est quoi? Les rongeurs, c'est quoi?
Les rongeurs sont des animaux qui mangent petit à petit.
Oui. Donc ici, les lapins mangent aussi petit à petit. Les rongeurs, ce sont les animaux qui mangent petit à petit. Directement ici, les lapins, ils mangent petit à petit. Le corps est couvert par quoi? Le corps du lapin est couvert par quoi? Maman? Par les poils. Presque toute la partie du corps, le corps est entièrement couvert par les poils. Ici, nous distinguons combien de sortes de poils? Il y a combien de sortes? Oui? Il y a quatre sortes. Quelles sont les quatre sortes? Nous avons quatre sortes de poils. Lesquelles? Quelles sont les quatre sortes? Nous avons quoi? Oui? Nous avons les jarrets. Quoi encore? Les divins. Quoi encore? Les vibrisses. Quatrième, nous avons quoi encore? Il y a quatre sortes. Là-bas, nous avons les jarrets, les divins, les vibrisses et les cils. Comment est la dentition du lapin? Comment est la dentition du lapin? Ici, la dentition du lapin est complète, incomplète. La dentition est incomplète. Nous avons combien de sortes de dents? Il y a deux. Quelles sont les deux sortes? Incisive et quoi? Et les molaires. Merci. Monsieur Patrick, kwa nini John afiki shuleni?
Ah, hey. John anafikaga tu kila siku profe.
Kweli?
Ndio.
Mbona siku hizi simuoni John?
Nadhani kwamba kuna kakazi fulani ambao kalikuwa kamemshika ndo kwa maana hafiki. Lakini John anafikaga tu kama kawaida nadhani hivyo. Maana mimi ni rafiki wake wa karibu.
Mimi kama mimi naweza kupatia ushauri, wewe ndio mwambie John. John awe anakuja shuleni kwa sababu kwanza aliandikishwa kimakosa. John hana kadi. Sawa? Na ni jinai, kosa la jinai kuandikisha mtu ambaye ana nini? Hana kadi. John ni mkimbizi ambaye hana kadi kabisa. Kwa hiyo mwambie kuanzia kesho awe anakuja shuleni ili awe pamoja na wenzake. Sawa? Okay, asante. Maintenant, nous parlons sur la dentition. Sur la dentition ici, j'ai dit la dentition de la tête est tellement incomplète. Ok? Ici, nous avons deux sortes de dents. Il y a les incisifs et les molaires. Sawa? Tuko pamoja. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa. Sawa? Ingine siku tunarudilia tena hivi. Sawa? Okay, asante.
Aya, kwa breki kila siku nateseka kwa sababu ya huyu amba, kila siku jioni, kila siku. Mje. Mungu wangu, kujitesa kila siku hivi, kujitesa kila siku kwa sababu ya sister tu.
Kaka shika, shika.
Oh, maraba.
Kaka shika.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nimechoka vibaya.
Bebe.
Vipi shule imeendelea?
Fresh.
Mbona mmerudi nyuma hivi?
Kaka unajua leo kuru ilikuwa nyingi sana.
Na tulikuwa na interrogation.
Oh, ndo vizuri hivyo kusoma sister yangu. Unajua hii kazi namtesekea kwa sababu kila siku shamba, kila siku nakata kuni, naenda angalau nimechafuka kwa sababu yake. Wanze muhimiza huyu shule na kama haendi shule unakuja kuniambia mimi. Unasikia?
Kaka usijali, mimi tu ndasoma kaka, usijali.
Yeah, so unajua mambo yote nafanya kwa sababu yako. Usiniangushe sister yangu kwa sababu ipo siku tu utanitoa mwa maisha hivi ya kubeba kuni kila siku mkaki, angalia nimechafuka.
Kaka hata mimi pia nakusikilia huruma jinsi ulivyo hivyo.
Na usimwangushi kaka, mimi nakufahamu sana pia.
Wewe nawe nitamwangusha kivipi mwenyewe tunanijua.
Sawa.
Ah, kaka mimi naenda.
Unaenda, kuna vitu fulani ambavyo nimetoa shambani vipi watu.
Hapana kaka, nani nipo.
Haujapata chochote chile naye.
Acha niwahi.
Aya, utamsalimia mama. Kaka, bado mimi nataka kwanza begi.
Naam. Sawa sawa, kuna kitu ambao nimepata punch hapa inabidi nikarekebishe faster.
Aya.
Jesca.
Beka.
Vipi?
Karibu.
Haya. Humu kuna vitu fulani ambavyo nikiachukua kununulia baadhi. Lakini kuna kasimu fulani nilikagombolesha tu. Yeah, kuna kasimu. Usichungulie somo vipi?
Kaka hivi vipi?
Ndio kasimu kenyewe.
Kaka nashukuru.
Haya. Na yeah.
Kaka wangu aka. Wow, kazuri.
Hiyo humu kuna nguo baadhi inabidi uchague sasa uangalie mwenyewe kwa sababu unajua tena. Yeah, kama nikija.
Kaka bwana. Hii nzuri kaka, nini nimeipenda acha.
Si unajua tena. Tumebaki.
Kaka yangu unavyonipenda bwana. Kaka kazuri eh.
Basi. Sister yangu nimefanya hivi vyote kwa sababu unajua tumebaki sisi wawili hapa duniani na kubaki sisi wawili hapa duniani nahitaji kabisa, unajua maisha ya kwenda shamba kila siku, kwenda shamba kila siku, kukata mkaa kwa sababu yako na kuletea mazawadi ili usome tu. Na kusoma yako ndio itanipa mimi furaha ili siku fulani tu unitoe kwenye hali ya kwenda shamba kila siku.
Kaka kusoma tu, yani usitoe, yani utoe hofu kaka. Yani siwezi nikakuangusha dada yako.
Ya usiniangushe kwa sababu ndo maisha ambayo nimeamua kukata kila siku kuni kwa sababu yako. Sasa vipi ndani umeshapika?
Tayari kaka.
Ya ungewahi kwa sababu najihisi njaa, nataka kujitayarisha kwenda shamba tena kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo nimeachaacha kule.
Aya, nakuja.
Haya. Oh, Jesca.
Be kaka.
Wewe acha kwa sababu kuna nimekumbuka kuna mkaa fulani ambayo nimeacha shambani kule inabidi nikauchukue haraka. Vipi baiskeli yangu iko wapi?
Angalia kwamba unakaaga kaka.
Ah, huku nyuma. Acha niwahi, acha niwahi.
Aya kaka usichelewi.
Haya, hamna shida.
Oh, vipi hali?
Fresh.
Mzima.
Mzima. Siti kwanza.
Aya, za hapa.
Kukuona.
Na siku sikuona nishakumisi kinyama.
Ni vizuri kunimisi, nashukuru. Sasa hivi hujaenda shule?
Yaani hapa mimi kaka alienda shambani ndio kwa maana nilifika hapa kuja huku. Yaani nishakuwa na muda sikuoni, ndio maana hata mimi mwenyewe shule sikuenda, mwenyewe ufiki shule siku hizi.
Ah, shule tu ndo ambacho umekujia. Ah, we. Mambo ya shule tena mimi we. So niambie. Simu.
Yaani leo nina zawadi kubwa hata kukupatia kuzidi hata hii.
Zawadi. Nipe.
Haya. Mcheki mtoto mwenzie nilivyopendeza. Yaani hayo mambo ya kaka yangu, yaani acha.
Umependeza sana. Acha we, kakako tu.
Kaka yangu.
Ishi. Nimepata malaika. So niambie sasa, vipi mambo mengine?
Fresh tu za kukumisi.
Maisha ya mpaka lini? Kuchoma mkaa, kata kuni, nafanya haya yote kwa ajili ya dada yangu. Na imani ipo siku atanitoa kwenye maisha haya. Nifikiria sasa hivi atakuwa yupo shule. Mungu mjalie aendelee hivyo.
Ayo, kwa nini afike shuleni sana?
Wewe hivi umeenda shule?
Na unajua mwenzako mimi kama hujafika siku mbili tatu kama sijakuona roho inaniuma vibaya kweli.
Hujaenda shule kwa sababu yangu? Sasa iweje mimi niende shule nikuache nyumbani? Alafu wewe acha ujinga.
Kaka Jesca, wana vipi hali?
Ndio baba. Salama baba.
Mimi naona kazi yenyewe ngumu hii.
Baba, tufanyeje? Ndo maisha.
Yaani wewe fanya hivyo, si unajua wanawake sasa hivi unatakiwa asome yule nini, sasa hivi si unajua tuna rais wetu wa kike. Kwa hiyo unatakiwa umpe elimu nini. Eh bana.
Baba, ndo maisha. Naam.
Sasa mimi nakumbuka, si unajua kama unavyojua bwana kuhusu zile hela zangu zile, maana kumbuka zimeshakawia sana, ulikuja ukachukua kwamba eti nikusaidie kulingana na dada yako nini issue za shule. Sasa mimi sijui ni kwa nini mpaka muda huu, kwa sababu wewe uliniambia sijui baada ya wiki moja. Sasa hivi nikifikiri tunakuwa mwezi mmoja, ndugu yangu, sijui nasemaje.
Blaza yangu, naomba unisaidie tu kwa sababu si unajua tena mishemishe hizi kila siku polini, kila siku polini, na zile hela zako zilinisaidia sana. Kitu ambacho nitakacho kuomba kwenye wiki mbili tatu tu, nitajikaza nikugee hizo hela. Nikimaliza tu nitafute tu mteja kama nina gunia tatu nyumbani tu.
Eh bana, unavyoniambia hizo wiki mbili tatu inakuwa kama unanichelewesha bana. Mke wangu mwenyewe tumbo limeshasukuma hivi. Kesho kesho yake tunaweza tukampeleka leba nini akapambana na hali yake. Sasa unavyoniambia hivyo ndugu yangu, mimi sijui unanitakiaje. Sasa wewe fanye fasta fasta ili ujue namna gani ya kunisaidia, maana mimi nikusaidia na mimi nimeshakuwa kwenye kipindi kigumu muda huu jamaa. Ewa, kama unavyofahamu bana, mimi sina mengine ila madude haya. Wewe fanye fasta fasta ili ukawaishe socks.
Asante, asante blaza.
Unajua time yenyewe ndio imeshaenda hivyo bana. Poa bana, usikonde usikonde mwanangu.
Ai,
Mgongo. Oh. Jesca.
Be.
Nile maji ya kuoga.
Haya.
Choka kila siku kwenda shamba. Ai. Oh.
Kaka, shikamoo.
Mama karibu. Mbona jambo?
Jambo. Kaka, samahani.
Poa, nakuja subiri.
Kaka akikuuliza kama nilikuwa shuleni uitike, unasikia?
Sasa ulikuwa wapi?
Watu akikuuliza hivyo mwambie kuna mahali mama alikutuma, sasa mimi hali kabadilika tu nikaja mapema, unasikia?
Sawa.
Habari ya mama.
Endelea vizuri tu.
Shuleni mlitumika mtihani?
Hakuna.
Na kale umekuja kututembelea.
Dada mimi hapa, niambie, kulikoni?
Hakuna kaka, nikuja tu kumwangalia kama Jesca yupo tu.
Jesca si ndio huyo hapo? Vipi mko naye shuleni pamoja?
Tulienda. Sema tu alibadilika na hali kidogo. Alikuwa anaumwa tumbo ndo akaja nyumbani, mimi nikabakia.
Unaumwa?
Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu nishaendelea vizuri kaka.
Pole sana. Ngoja niambie nilipotoka shamba.
Usiwe tuna wasiwasi kaka yangu.
Oh, sawa sawa. Poa, subiri nyingine nani nichukue taulo ili nikaoge.
Aya.
Haya.
Ngoja niende sasa.
Sasa basi namwaga kaka.
Kaka, mimi naondoka.
Haya, karibu tena msalimie mama.
Sawa.
Aya kaka, mimi namtoa.
Haya, hamna shida, wewe kurudi.
Haya. Mimi tu sikujisikia tu hali ya kwenda shuleni, jisikia vibaya ndio maana sikuenda.
Ndio nije kuangalia.
Nashukuru tu sana rafiki yangu.
Sawa.
Tamsalimia mama. Alo.
Vipi Jesca?
Ni mzima.
Mzima.
Yaani leo kaka alisema akafoka. Acha.
Achana naye bana. Vipi kuhusu shule sasa utaenda?
Shule. Utaenda?
Mimi nitaendaje bana?
Kama wewe hutoenda na mimi sitoenda leo.
Mimi siendi.
Ukienda na mimi nitaenda, kama utaenda mimi sitoenda.
Maswala ya wewe kwenda usiendi, mimi sitaki uende, uje huku kwangu nimekumisi bana.
Haya, usijali.
Ndio kwa maana kupenda ni kidogo tu nakuja. Wewe uwai mama.
Sawa, mwa.
Mwe.
Bonjour la classe. Aujourd'hui, nous allons parler à propos des polynômes. Ça va? Qu'est-ce qu'on avait parlé hier? Avant de voir le polynôme, nous avions passé par... On est en classe, mes chers amis. Le monôme. Ça va? Hier, nous avions parlé de monômes, des monômes. Si on peut faire une petite révision, le monôme, c'est quoi? Un monôme. Hein, maman? Un monôme, c'est quoi? Monsieur?
Un monôme c'est le nombre et les lettres qui sont séparées par les signes.
Ok. On peut dire que nous avons un monôme si nous avons un nombre lié par une ou plusieurs lettres. Ça va? Par exemple, ici nous mettons 2a carré B. Ça va? Nous disons que ça, c'est un monôme. Ça va? Et nécessairement, un monôme doit être composé de deux parties. La partie Composé par les nombres, ce que nous allons appeler les coefficients. Alors, la partie composée par des lettres, c'est ce que nous allons appeler la partie littérale. La partie littérale. Ou variable, merci. La partie littérale ou variable. Alors, le mot poly, ça va, signifie plusieurs. Ça va. C'est-à-dire que si nous parlons de polynôme, nous parlons de plusieurs monômes. Ça va. C'est-à-dire que nous avons un polynôme si nous avons la présence de deux ou plusieurs monômes. Ça va. Par exemple ici, nous mettons exemple. 2a carré B plus 3b au carré C moins 2xy Y. Ça va. La présence d'un monôme plus cet autre monôme moins ça, l'ensemble de tout ça, c'est ce que nous allons appeler polynôme. C'est-à-dire que nous avons polynôme si nous avons plus d'un monôme. Ça va. Maman et puis,
Presente.
Où serait Jesca? Yuko wapi Jesca? Mbona haonekani?
Prof, mimi sijui. Mimi mwenyewe nishamuona, yani sijui kama uko hai tena.
We, najua kama mama Jesca amebadilika sana.
Ndio prof, mimi nishaona hivyo.
Ila kuna ushauri nataka nikupe umpelekee Jesca. Naona amebadilika sana. Sijui kama tatizo gani ambalo linamkumba siku hizi. Ha? Uniambie vizuri, nyinyi kama rafiki zake. Nyumbani kuna shida gani ambayo inamsumbua ili afike vizuri kwa masomo ahudhurii?
Na mimi nilikuwa nashangaa. Mimi kama rafiki yake, mimi sijui, haniambii.
Na kutoroka anatoroka sana. Ha?
Sasa nichanganya sana, sijui nini shida yake na mimi.
Sasa ushauri ambao ningekupa ni huu. Sawa? Ukitoka hapa, fika nyumbani, muone Jesca, mwambie hivi. Mwalimu Mwinyi alisema hivi. Prof, sawa? Kesho yani afike hapa masomo mapema sana. Sawa? Kabla ya kuingia darasani nataka niongee naye, na kwenye kipindi cha mapumziko napenda niongee naye, maana naona muonekano wake siku hizi anavyoelekea sio vizuri. Na akiendelea hivi najua huko mwisho huko tunakoelekea hakutakuwa vizuri kwa ajili yake. Unanielewa mama? Kwa hiyo ndo hivyo. Okay, on est ensemble, eh?
Jessica, Jesca. Unaenda wapi?
Chooni.
Usikawi, usifanye dola moja hajafika.
Haya, sijali.
Sawa.